Yake tumepata goli moja, mpinzani amepata goli moja, mashabiki wanaondoka wakiwa wanasononeka, lakini bado naamini mashabiki wa Young Africans ni mashabiki bora, mashabiki ambao wanaweza kuiunga mkono timu yao katika nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati ngumu. Kwa hiyo zilizoisha leo ni dakika 90, kwa dakika 90 nyingine za Khartoum. Kama ambavyo imewezekana kwa AL HILAL kupata goli moja hapa, naamini inshallah Young Africans pia inaweza kupata goli moja ikiwa ugenini.
Ulikuwa ni mchezo aina gani ALLY, kwa jicho la kiufundi leo?
Ulikuwa mchezo mzuri sana na game yoyote nzuri ni game ambayo inaruhusu timu kutengeneza nafasi. Young Africa tumecreate nafasi zaidi ya tano. Bahati mbaya tumetumia nafasi moja, wapinzani pia wamecreate nafasi zaidi ya tano na bahati nzuri kwetu wametumia nafasi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri, game ambayo naamini mashabiki wamefurahia nje ya zile hisia za kuumizwa kukosa matokeo mazuri, lakini wamefurahia ushindani ambao ulipatikana kwenye pitch. Na hii ndio standard ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Imekuwepo vita leo kati ya yule Lilepo ambaye alikuwa akizungumzwa sana na Jumaa Shabani, lakini tumeshuhudia hakuweza kufanya kitu leo Lilepo. Umeonaje vita hizi ambazo hata Mwalimu Ibenge tumezungumza naye ametuambia kwamba ameona wachezaji wa Yanga wazuri, amemtaja mpaka Faisal. Kilichowafanya washinde ni kwamba hawakucheza vibaya. Wewe umeona nini?
Nafikiri wachezaji wa Young Africans wamejitahidi kwa kiasi chao kuthibitisha kwamba wana daraja kubwa la kushindana kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Lilepo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana CV nzuri, aliondoka akiwa mfungaji bora Kongo akaenda Sudan. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri. Lakini pia Jumaa Shabani ameprove quality yake kwamba anaweza akamface mmoja wa washambuliaji wazuri Afrika na akaweza kumnyamazisha. Faisal amecheza kwa kiwango chake, lakini haikuwa ile performance ambayo mashabiki wa Yanga labda wameizoea, performance yake ambayo mara nyingi huwa ana create nafasi, ana create assist, anafunga, lakini mwisho wa siku tunasema mpira umetenda haki yake. Young Africans imepata kile ambacho ilistahili kukipata na AL HILAL imepata kile ambacho imestahili kukipata. Sasa hivi focus inahamia kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo ambao walishinda vijana wa AL HILAL mpaka wanafunzi hapa walipata matokeo ugenini, walipoteza magoli 2-1 dhidi ya St George, lakini baadaye wakaja wakashinda nyumbani. Huko wametoka sare na baada ya sare dakika 90 walionekana kushangilia. Itakuwa ngumu kiasi gani kwenu Young Africans kwenda kupata matokeo pale mtakapokwenda Sudan?
Kwanza lazima tuwe clear. Kila timu kwenye michuano hii ya knockout inategemea faida ya kucheza nyumbani. Home advantage huwa kila timu inaitegemea. Hata Young Africans tulitegemea home advantage kwa ajili ya kupata alama nzuri za kuweza kufanya vizuri leo. Lakini tunajua AL HILAL pia watakwenda kutegemea home advantage yao, lakini sisi tunaamini kwenye quality ya Young Africans, tunaamini kwenye maandalizi mazuri, logistics nzuri ambayo uongozi uko nao, na inshallah tutafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano.
ALLY, kwenye mchezo wa mwanzo mmesema iwe jua iwe mvua, na kwenye mchezo wa pili sasa mnaenda kauli mbiu gani?
Hii ni knockout ambayo ilikuwa na mechi mbili. Mechi ya nyumbani imemalizika, tunakwenda kwenye mechi ya ugenini. Slogan yetu haijabadilika. Iwe jua iwe mvua, Young Africans itacheza makundi msimu huu.
Tumezungumza na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Aden Rage, amesema hizi mechi zinachezeka nje na ndani ya uwanja. Figisu hazikwepeki hasa katika nchi za ukanda wa Uarabuni, na alishauri mfanye kama ambao wamefanya Simba, wanaondoka siku moja kabla ya game, kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwa vinafanyika. Nyinyi kama Yanga hili mnalichukua vipi?
Mimi nafikiri kwa ushauri wake ni level ya management, ni level ya mtendaji mkuu, level ya president, na walikutana pale jukwani. Kwa hiyo nafikiri kama ana ushauri basi aliwasilisha pale. Mimi nikiujibia nitakuwa namkosea heshima sana mzee Rage, kwa sababu yeye ana uzoefu, anajua vizuri mpira wa Afrika, ameshaongoza hizi club. Kwa hiyo naamini kuna level ushauri wake akiufikisha unaweza ukatolewa majibu mazuri kuliko ambavyo mimi unaniuliza sasa hivi.
Kuna cha kung'amua kwenye huu ushauri, namna ambavyo mmejipanga na kuwaweka kisaikolojia wachezaji hasa kulingana na mazingira endapo yakiwa hivyo ugenini.
Mimi nafikiri nimekuelezea vizuri ndugu yangu. Level ya maandalizi, logistic ya timu ipo kwa mtendaji mkuu, ipo kwa rais wetu, makamu wa rais na kamati yetu ya utendaji. Mimi ofisa habari, kazi yangu ni kutoa habari ya timu, maandalizi yetu yanakwendaje kule. Kama kuna ushauri wowote umetolewa na kiongozi mkubwa kama Rage ambao uko very positive, naamini management yetu itakuwa imeusikia na itaifanyia kazi, na sisi wengine tutakuwa watendaji wa ushauri. Lakini mimi nikikwambia kwamba nina ABC naweza nikaongezea hapo, nitakuwa nakudanganya, nitakuwa namkosea heshima pia mzee Rage.
Lini mnaondoka?
Timu kwa ratiba ambayo ilipangwa itaondoka tarehe 13 kuelekea Sudan.
ALLY, kwenye mchezo wa mwanzo mmeanikiza sana mashabiki kuja. Je, Sudani mnatamani kwenda na mashabiki na mpango wenu ukoje?
Mipango nafikiri tulishaiweka wazi kupitia kwa mkurugenzi wetu wa sheria. Tunahitaji mashabiki wa Young Africans kuongozana na timu yao kwenda Sudan.
Ni mbali kidogo, si karibu. Kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa, tunatamani kuongozana nao, lakini kwa wale ambao watabakia Dar es Salaam, basi inshallah waendelee kuisupport timu yao, waiombee dua, kwa maana ya bado vita haijaisha. Kilichotokea leo ni matokeo ya pambano moja, bado vita haijamalizika na Young Africans bado yuko vitani.
Shukrani.
Asante.
Salama sana.
Unauonaje mchezo wa siku hii ya leo kati ya Yanga SC pamoja na Al Ahly?
Ilikuwa ni mechi ngumu sana na nadhani nyinyi hata mmeona sio mechi ya level ya ligi zetu. Sijui kama mnanielewa ninavyosema hivyo eh? Yaani sio mechi ya level ya ligi zetu. Yanga wamecheza na timu ambayo iko level ya juu sana na ni tofauti na timu nyingi za hapa nchini comparing to hata hizo timu kubwa za hapa nchini. Kwa hiyo haikuwa mechi ya level hii ya kawaida, ilikuwa ni mechi ya level ya CAF. Na nadhani wote mmeona na huwa inatokea mara nyingi sana.
Al Hilal waliwaweza wapi Yanga siku hii ya leo mpaka kuweza kuwatoa draw ya 1-1?
Kwanza kama nilivyosema ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana mechi viwango vya wachezaji wa Yanga au inawezekana zaidi. Kwa hiyo hilo ni moja. Kabla hatujaangalia mbinu, tuangalie kwanza uwezo wa wachezaji. Wachezaji wao kiwango chao ni cha juu sana, lakini waliweza zaidi Yanga kwenye counter attacks. Yaani kwamba wanajua Yanga wako nyumbani, mashabiki wamekuja, wana hamasa kubwa, lakini wao watulie, wafanye mashambulizi ya kushtukiza, wa contain Yanga. Umeweza kuona kwamba ingawa wana makosa machache machache, lakini unaweza kuona namna gani ambavyo Yanga wakuwa threat sana kwenye eneo la mwisho, kwa sababu wao walikuwa wanarudi kwa haraka haraka nyuma, walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana. Labda wakiwa kwao Khartoum, nadhani hiyo tahadhari inaweza ikapungua, na ndicho kitu ambacho kinaweza ikawa kwa faida ya Yanga kule, lakini kwa hapa walikuja kwa tahadhari kubwa sana.
Mchezo wa Yanga kipindi cha kwanza huwa wanapoteza sana, yani huwa wanapoteza sana magoli na hawapatagi fursa ya kufunga. Unadhani kipi hasa kinachosababisha Yanga kwa namna hiyo?
Hapana, sio kwamba wanapoteza sana mabao, mpira una levels na Yanga always hata katika ligi yetu najua wanachangamka sana kwenye kipindi cha pili kuliko cha kwanza, lakini kuna baadhi ya nafasi chache walizopata wa kutumia. Nafasi ambazo nani moja walioipata Al Hilal wameitumia, na of course Yanga walicheza kama wako nyumbani, Al Hilal wamecheza kama wako away. Natazamia kwamba wao wakiwa kwao watatoka nyuma, watacheza bila tahadhari kubwa sana kama walivyocheza hapa. Inaweza ikawa advantage kwa Yanga.
Kuna mtu mwenye swali jingine?
Unahisi unaweza kusema kwamba kwa matokeo ambayo tumeyapata leo, kwa nafasi kwa Yanga ambapo wamecheza leo kwenye mechi ya marudiano kule kule ugenini, unahisi Yanga anaweza kupata nafasi ya kugeuza matokeo?
Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu wao nao watatengeneza atmosphere kama yetu. Ni ngumu sana kucheza away kwa timu za Misri, Sudani, Morocco, Tunisia kwa Waarabu. Ni ngumu sana. Lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vilisababisha wachezaji kama wakina Aziz Ki, Mayele wasajiliwe. Kwa sababu ni wachezaji wa level ya juu, wakina Juma, wakina Bangala, kuweza kucheza away katika mechi kama hizo. Ni tofauti na wachezaji wetu wa local. Wao wana experience kubwa sana kucheza away kwenye viwanja ambavyo vina chuki, mashabiki wengi, kelele na kila kitu, na bado wakapata matokeo kwa sababu walikuwa wanacheza vita, walikuwa wanacheza timu za hali ya ASEC, kwa mfano Aziz Ki alikuwa anacheza ASEC, ni vitu vya kawaida sana kwao. Kwa hiyo namna gani ambavyo Nabi pamoja na viongozi wa Yanga na wachezaji watakaa na kukabiliana na mechi hiyo ya away, kwa sababu hakutakuwa na mashabiki wengi kama leo, na itakuwa ni mechi ambayo vile vile kutakuwa kuna fitina za hapa na pale tangu mnaingia airport hadi mnatoka, lakini hizo ndo levels ambazo mwaka 2003 Simba walifanikiwa dhidi ya Zamalek. Unaweza ukaenda Yanga walio kucheza mechi moja kubwa sana dhidi ya Al Ahly wakati wake na Donald Ngoma wakafunga bao away, na ilikuwa ni mechi very tough. Ndizo mechi ambazo ziko hivyo, ziko kwa ajili ya stage kubwa.
Asante sana.
Asante.